Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Bwana Omari Juma Mkangama ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya Ludewa. Bwana Juma Abdalla Njeru ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya Mpanda. Bi Helen Emmanuel Mwambeta ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Siha. Bwana Francis Genes Kafuku ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Dr. Adamu Omari Karia ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha maji kwa kipindi cha pili. Balozi Dr. Azizi Ponary Mlima ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi TISEZA. Jenerali mstaafu Venance Salvatori Mabeyo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro kwa kipindi cha pili. Dr. Harrison George Mwakyembe ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili MUHASA kwa kipindi cha pili. Bwana Philbert Michael Mponzi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya bodi ya sukari Tanzania kwa kipindi cha pili. Na Dr. Leonarda Raphael Mwagike ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma PPRA kwa kipindi cha pili. Kwa taarifa mbalimbali endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok pamoja na Instagram kwa kuandika Savvy Media Live.